Anayekusifu na kujaza ukiwa nacho.
Kama milioni 5 kasoro.
Okay.
Kama kasoro 200,000.
Mm.
Sasa nikaja nikalisema kwamba mimi hili swala, hizo ngoma zote nimezifanya na nimeziacha wapi?
Mm. Mm.
Dar es Salaam, na kila siku na chat na Barnaba tunazungumza, si ndio?
Ndio.
Lakini nilikuwa nahitaji kuziachia, ila sasa tunaziachiaje?
Mm.
Kwa sababu hizi bado zinadaiwa.
Mhm. Sure.
Nikaja nikasema kwamba yani nimekuja Bariadi, nimekaa muda mrefu mpaka yule mtu ambaye nimefanya naye kazi anaona zile ngoma nimefanyaje, nimezitelekeza.
Mm. Mm. Umezitelekeza. Okay.
Sasa niliposema nimezitelekeza, yani watu wale watafutia matumbo sasa wakapeleka yale maneno tena kwa Faza kwamba anasema jamaa umemtelekeza Dar es Salaam.
Mm. Mhm. Ah, okay. Umemtelekeza. Ah, okay.
Umeona hicho kitu?
Okay.
Kwamba Somanda anasema umemtelekeza da sijui na nini, kachukuliwa na kina Barnaba kina nani.
Mm, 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 mm,
Ina maana likageuzwa lile neno, wakatumia neno kutelekeza, wakalibadili.
mm. Ah, okay. Ila ulikuwa unazungumza kuhusiana na kazi zako.
Mimi nilikuwa nazungumza kazi zangu, nimekuja Bariadi.
Ah, okay, okay. Mm,
Kwa hiyo inaonekana kama zile kazi nimefanyaje, nimezitelekeza.
mm, mm.
Kwa hiyo ndoto zangu zinaniuma kuzitelekeza.
Okay, okay, okay.
Sasa wale watu sasa watafutia matumbo wakaenda kuzibadilisha zile.
Mm, mm. Okay. Kwa busara wewe ulimcheki mzee ukaweka sawa ama yeye alikucheki mkaweka sawa?
Mzee sijawahi kumcheki.
Maana hiyo ni kwamba hana noma au amekunja.
Hana noma, hana shida na wala sijawahi kumcheki na wala yeye hajawahi kunicheki.
Ah, okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ile kuna mtu mmoja anaitwa, kuna jamaa mmoja anaitwa Mbiti.
Mm.
Mbiti ndo aliandika andiko kubwa pia kwenye grupu akaandika andiko kubwa.
Mm. Mm.
Baadaye nikaja nikamwambia usione mtu yuko kimya.
Mm.
Aliponifuata ni box akaniambia mbona hujibu?
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kwamba mimi siwezi kujibu vitu vya kwenye magrupu kwa sababu kila neno nalolitoa kwa sasa hivi kwangu ni habari.
Mm. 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 Okay.
Yaani mtu analipeleka tofauti.
Si ndio? Yeah, sure.
Lakini naye nikamwambia mimi nilikuwa nazungumza 1 2 3.
That's okay.
Kiuhalisia kuna kazi ambazo zinaniumiza mpaka sasa hivi na maumivu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ni kazi kubwa ambazo nikiziachia, na ndio maana hao watu masnichi wangu wanakomaa sana kukanyagia ili kukata zile mirija ili kazi zifanye zipotee.
Mm. Mm. Ah, okay. Ili kazi pia zipotee. Okay, okay, okay.
Sasa mimi inaniuma kwa sababu ile ndio ndoto yangu.
Sure, sure.
Nimefanya kazi kubwa, video kufanya na Barnaba sio mchezo.
Mm. Yeah, sure, John.
Kufanya video na Mario sio mchezo kwa msanii, si ndio?
Yeah, for real, for real.
Ina maana nikipewa ile video zangu nikazichukua, it means kwamba pale ndo maisha yangu yanapoenda kuwa tofauti na wengine.
Mm. Ah, okay.
Sasa mtu unapoona tena anaenda kukanyaga, sasa watu wale wote wenye chuki na mimi wanajitahidi sasa kutengeneza milima na mipaka kwamba vile vitu vifanyeje, vifanikiwe kutoka.
Mm. Mm. Okay. All right. Nice.
Lakini hatuna shida.
Okay.
Mimi na God hatuna, mimi na Father hatuna shida.
All right. Safi.
Tuko vizuri, tunagonga tano tu kama kawaida.
All right. Si ndio? Safi. Kwa hiyo tattoo tusitarajie itabadilishwa muda wote.
Hii kitu hata yeye na kuna kipindi ilianza tena kuhusu tattoo.
Mm. Mm.
Sio wewe tu wa kuniuliza.
Mm. Mm. Mm.
Kuna siku kwenye tamasha la kusoma ilani, Faza aliita msanii mwingine kutoka Itilima, wakaniacha mimi, si ndio?
Mm. Ndio. Mm. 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 Yeah, sure. Mm. Mm.
Baada ya hapo alianza kuniambia watu, lakini Faza tena wakamfikishia kwamba Somanda tayari ameshafuta hadi tattoo yako.
Mm. So mambo ni mengi in short.
Mambo ni mengi.
Anyway, sawa.
Sasa nikasema hii tattoo pale nachora wote watu hawakuwepo.
Mm. Si ndio?
Hata Father mwenyewe hakuwepo kipindi nachora tattoo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nifute?
Si ndio sasa. All right.
Kwa nini nifute? Kwa sababu unapoweka jiwe la msingi, kwa mfano, rais labda amekuja hapa redioni au mtu yoyote amekuja hapa redioni, kiongozi yoyote akaweka jiwe la msingi.
Mm. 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 Halifutiki hilo. Itabaki pale pale. All right.
Sasa kwamba alikuwepo fulani alifanya hiki na kile.
Si ndio sasa?
Kwa unamfuta sasa.
Nice.
Hili ni kama jiwe la msingi tu brother.
Au sio bana?
Yeah.
Safi. Jiwe la msingi liko mkononi, ataendelea kuwepo mkononi.
Na hatutalifuta hiyo.
Usiondoke, sala tatu inafuata kupitia the platform ya Nyanza FM Radio.
Yeah man.
Nisije tena. I wish nisije penda tena, nisije umia tena, nisije mpenda tena.
Okay. Sema nao, sema nao. Anza mweze.
I wish nisije penda tena, nisije umia tena, nisije umizwa tena.
What? Kwa nini? Kwa nini wa? All right, okay.
Oh, I wish nisije penda tena, nisije umia tena, nisije umizwa tena.
What? Ndio. Sema. Alright, the platform ya Nyanza FM Radio Maze, tumerejea tena sala tatu na ni sala mwisho kaka kawaida.
Yeah.
Somanda TZ in the building of course. I Wish ndo ngoma inayosikika, si ndio?
Yeah man.
Na ni ngoma ambayo inatoka kwenye EP ya I Wish, lakini pia ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya I Wish the same album ilikuwa inaitwa Hardcore, yeah sure.
Yeah. Hard code.
Na I Wish pia ilipatikana humo ndani, au sio bana?
Yeah man, yeah.
Na ndani ya miaka 5 ambayo umekuwa nayo tumepokea album mbili. Kuna album ya Kijani na Hardcore, au sio bana?
Yeah man. Yes. Yes, yeah.
Na kuna ziara pia zimefanyika baadhi ikiwemo tour, si ndio?
Ndio.